Juu amenitendea mengi. Mi hata siwezi hesabu. Mahali nimetoka ni mbali.
Amen.
Wacha nianzie na majina yangu. Mi naitwa Damaris Kanini Nyamai.
Amina.
Niko na watoto wanne vijana tupu.
Amina.
Na ninashukuru Mungu kwa umbali amenitoa. Ama
Wakati wa kwanza ulitembea kanisani?
ile wakati nilikuja hapa, hata si huo wakati, nilikuja kwa madhe nikikuja kushuka msichana yake. Na tukaongea mengi na akanielekeza mahali hapa.
Amen. Amen.
Na venye nilikuja hiyo siku tu ilikuwa hata nimeonyeshwa mambo mingi.
Amen.
Bado pastor alikuwa ananingojea juu hata ni kama hakuwa anajua ni nani anakuja, lakini kuna kitu ilikuwa nilimpata kama amelala tu. Na nikamwambia kulala kwako ni mimi ulikuwa unaningojea.
Amen. Amen.
Na tukaongea mengi, akanifunza. Nikatoka Tala nikakuja Katine, ninaishi kwa umama.
Amina.
Na kutoka hapo nikashikilia hii kanisa. Yale Mungu ametenda ni mengi. Hata sijui, siwezi nikacount, yani ni mengi yale ametenda. Juu kitu ya kwanza amenipea uhai, kitu ya pili amenipa kuvumilia, kitu ya tatu akaniregeshea kazi yangu.
Yaani ukija kanisani ulikuwa na kazi?
Yani kazi yangu ilikuwa imeenda kabisa, ilikuwa imeenda kabisa. Juu wakati ndio nilikuwa nimeachana na baba watoto na akabeba vitu na akaenda. So nikabaki hivyo.
Kabaki na watoto.
Ni watoto tu. Niseme nini? Ila tu nashukuru Mungu kwa ubali amenitoa.
Amen. Wakati tuliomba Mungu alikutendea, milango ilianza kufunguka.
Mungu alinitendea, kazi ikafunguka, hata mpaka leo imefunguka.
Kazi ikafunguka.
Usifikirie Mungu anaweza kutendea siku moja tu, unasema ati kesho utapata. Kesho lazima upate.
Amen.
Ile kitu iko mimi hata chenye nafaa kusema sana ni tumtumaini huyo Mungu tu.
Amen.
Mtumainie Mungu na moyo wako wote. Yaani muweke mbele kwa kila jambo.
Amen.
Mwambie akutendee na atakutendea.
Amen.
Na si ati on Sunday peke yake. Katika haya madhabahu inakuwa ni kila siku.
Amen.
Hata ukiwa kwako unajiunganisha na haya madhabahu na Mungu atatenda. Wacheni niwaambie.
Amen.
Mimi yale Mungu amenitendea, nimesema hata siwezi count, ni mengi, ni mengi juu hata nilikuwa mgonjwa na hiyo ugonjwa hata sijawahi ambia pastor na nimepona.
Amina.
Unaona, sijawahi ambia pastor, lakini alikuwa hata kupitia Roho Mtakatifu alikuwa ananiombea hata anaombea hiyo ugonjwa.
Amina. Amina.
Na niliona Mungu juu ameniponya na mahali nilikuwa nauma iliisha.
Amina.
So ile kitu iko, ndugu, dada, mama uko mahali hapa, chagua ya madhabahu. Na si ati tunasifu, wacha Mungu sifa za sifa zimrudie Mungu.
Amina.
Juu kupitia mtumishi wake ndiye anatulea mpaka saa hii.
Amina.
Kupitia hey, mi sijui niseme nini. Ila tu namshukuru Mungu.
Na huduma yako ilikuwa namna gani?
Huduma yangu ilikuwa mbaya.
Ndoto zilikuwa zinakuja zinapotea.
Hata hakukuwa na ndoto. Saa hii hata kama jana mimi niliosha kanisa.
Mm.
Na nikiosha kanisa ndio nilianza nikaambia Mungu ni asante juu nimeanza kuona kale nikiwa msichana venye nilikuwa naletewa kitu inakuja katika macho yangu.
Mm.
Jana ndio niletewa nikiwa pale.
Amina.
Nilikuwa nafagia hivi nikaona nyoka ikiingia na nikaikemea nikiwa hapo. Hata sikuwa nimefunga macho na nilikuwa nafanya kazi.
Mm. Mm.
Nikaikemea nikamwambia, we nyoka, na kuhakikishia moto wa Roho Mtakatifu, toka na uende, hapa si mahali pako.
Mm. Amina.
So nikaenda kwa nyumba na nikashukuru. Kabla sijatoka hapa niliomba na nikashukuru. Kwenda kwa nyumba nikaambia Mungu, hey, kumbe unaendelea na kuniregeshea ile wito wangu ulikuwa wa zamani.
Mm. Hii nyoka uliona, ulikuwa unaiona before kabla hatujafanya huduma kwako, ni kweli?
Yes, lakini ilikuwa inanilemea sana.
Ilikuwa imemlemea. Hii nyoka alikuwa anaona ilikuwa inamfuata kabla hatujajuana, na ndio ilikuwa imemfunga. Na wakati ulikuja kwangu nikikuombea, nyoka iliondoka.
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 Iliondoka. Misa.
Tulimfanya deliverance na deliverance alifanywa deliverance, nyoka ikaondoka.
Maandiko nasema na kwamba wakati unafunguliwa vile nimekufundisha, ile nyoka hufuata mtu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ile nyoka hufuata mtu, ione kama itaingia kwako tena. Lakini kukiwa na ukuta wa moto na kuwa na malaika uizuilie. Iliona nyoka ni shetani, aliona kana kwamba sasa madhabahu imejengwa na Mungu amempa kazi ya kuosha madhabahu. Ikaingia ikimfuata ikimtoa madhabahuni. Lakini Mungu akamwambia kana kwamba amempa nini? Nguvu, uwezo na mamlaka ya kucommand. Hiyo nyoka amekuwa kiona ana uwezo wa kuomba hiyo nyoka itoke katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yeah. Kwa hivyo siku yake ndio imefika ya kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kuna jambo lingine?
Mbarikiwe sana.
Asante.